You are watching Beloved Hour. Up next is From the Pulpit. Welcome and God bless you.
Kwa sababu ameniokoa na zaidi pia anaendelea kunipeleka kutoka hatua kwa hatua. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Labda sauti inaenda, ukiona ile kibuyu iko pale, ni kwa sababu najua hali yangu, siwezi kunywa maji baridi sasa hivi, usifikirie ni uji. Bwana asifiwe. Naweza kuwa nasema huyu ndugu amekuja na uji kwa ibada.
Okire na ũcũrũ kanini.
Bwana asifiwe. Vile niko si dawa, si kunywa kama sikula, sikuli kukula, unakulaga dawa ama unakunywa dawa?
Nĩarehe wakuhĩ. Nameza dawa.
Unafanya nini?
Meza.
Nameza.
Hii hali niko nayo si ya hiyo, si kukunywa, si kukula. Bwana asifiwe.
Kumeza.
Nimeambiwa hakuna dawa sababu ni viral. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wewe ukunywe maji zaidi, ukule vizuri na nafurahia ni kwa sababu mke wangu hiyo idara ako sawa. Bwana asifiwe. Na labda katika wakati nitamuulizia asimame, basi ndio tumsherehekee kwa sababu ya hiyo mambo ya mema anafanya. Bwana asifiwe. Haleluya. Hiyo idara niko sawa. Haleluya. Niko nini? Niko sawa. Na hata najisikia kama hizi siku zenye niliambiwa nikae bila kufanya kazi, lakini kukula ni kama ni mapanuka kiasi. Haleluya. Na Mungu ni mwema. Bwana ni mwema. Bwana asifiwe. Ningetaka tufungue, lakini nimefanya mambo iwe rahisi leo ni kwa sababu nilikuwa najijua, na kwa hivyo nilikuwa nataka tuende haraka haraka. Kwa hivyo si lazima ufungue, ni kwa sababu yale tutayasema itakuwa inaonyeshwa pale, itakuwa rahisi, ndio basi tuwe kiasi kidogo. Lakini wacheni basi tu kwanza tuombe. Bwana, katika jina la Yesu, ni asante kwa wema wako, ni asante kwa hii nafasi, ni asante kwa sababu kuna wengi walikuwa na hii hali na ya kujipanga vile watakuwa katika zile ibada walikuwa na wamepangia Jehova Bwana, lakini hawakuweza. Lakini sisi kwa sababu ya neema yako na rehema zaidi umetuwezesha Jehova Bwana. Wengine kama hawa kina mama nimewataja, najua hali zao. Na kujipata hapa si kitu rahisi Jehova, lakini umepatia hiyo hali ya kupenda kuwa na wengine, kushiriki kama vile tumearifiwa na tumehimiziwa zaidi, tujiunge na mahome cell, ndio basi ushirika Jehova Bwana uwe ni wa kusaidia. Nakushukuru sababu ya wema wako, asante Bwana kwa neno lako, ni kwa sababu ni lako sio langu. Nisaidie, ni nguvu tu Jehova Bwana nahitaji kwako. Nisiwe nasema yale yasiyo yako, lakini Jehova Bwana iwe tupu ni yako, na mimi ni chombo tu nitumie. Ni katika jina lake Mwokozi wetu tunaomba na kuamini. Amen na amen. Tufungue Mhubiri ya Ecclesiastes 11, nitasoma mstari wa kwanza na mstari wa pili. Ni kwa sababu mwezi uliopita sijui kama ilikuwa hapa vile that service tulikuwa tume sana sana elezewa ni vizuri tuhubiri kuhusu habari ya fedha ama ustawi wa fedha, kibiashara na yale yengine, na hata nilikuwa na nafasi nihubiri, lakini nikasikia nipatie nafasi mwingine, basi ndugu yangu Ken nikapatiwa nafasi, na alifanya kazi njema. Bwana asifiwe. Alifanya kazi njema nikafurahia. Lakini nikasema pia nami nikipata nafasi nitaongea, lakini labda nigeuze mambo kidogo, ni kwa sababu ninaelewa basi hata kama ilikuwa hali ya hela na ustawi wa kiuchumi, pia najua kuna mengine. Moja yao ikiwa ni hali ya vile tuko na ustawi wa kifedha, lakini kuna wengine zaidi. Nikasema hasa wacha pia nasi niguzie hasa hayo yengine, na naomba Mungu atatubariki. Ni kwa sababu nikitayarisha hili neno Nimletee pia mimi nimebarikiwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mhubiri 11 toka mstari wa kwanza mpaka wa pili pekee, alafu tutaendelea mbele. Tupa mkate wako juu ya maji, maana baada ya siku nyingi utauona tena. Gawa sehemu saba, naam hata nane, maana hujui balaa gani litakalokuwa juu ya nchi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe zaidi. Mhubiri anatuambia, na hii imetoka kwa karibu na mistari ingine katika hii kitabu, hasa kutoka mstari wa kwanza mpaka wa sita. Na kwa summary, aya ya kwanza katika hiyo chapter ni kwamba tunaambiwa kuwa tuwe wakarimu na kuchukua hatari, au ile inaitwa risk, yani usikae tu vile pale umesimama tu uendelee, kwa sababu naogopa kuchukua jukumu, lakini uamue, hata kama sielewi zaidi, naweza jaribu kitu na kitofauti. Na tunaona watu wengi wakianzia kitu kidogo tu hivi, ingawa pia ni kuchukua na mpango, si ati kujiingiza kabisa pole pole vile. Kwa hivyo ya kwanza tunatuambia tuwe wakarimu na tuchukue hatari, hizo zinaitwa risks. Yani saa zingine usikae tu pale utuki risk, hatari zenye busara, acha na uachie matokeo kwa Mungu. Bwana asifiwe. Aya ya pili inatuelezea kwamba tusambaze juhudi zako za kila mtu, kwa sababu matatizo hayawezi kutabirika. Hatuwezi jua matatizo ni gani. Tukiwa hapa tuna matatizo mengi. Na ndio nikasema na sababu najua matatizo ya hela iko, ni hakuna haja niseme sana kuhusu matatizo, sababu tunaelewa. Bwana asifiwe. Sababu tunaweza sema sana matatizo ya hela iwe ndio mwisho na mwanzo wa mambo, lakini tunajua kuna yale hata ukiwa huna hela ama ukiwa hujafikia ile kiwango ungependa, kuna yale Mungu bado anaweza kusaidia, ndio basi ujipate unasimama imara, sababu juhudi zako sambaza juhudi zako, kwa sababu matatizo hayawezi kutabirika. You don't know. Inaweza kuwa saa zingine ulikuwa unafikiri shida yako ilikuwa hela, na wakati huu mtoto wako amepatia shida. Bwana asifiwe. Na unaweza kuwa labda shida ni ya mtoto, ukifikiria shida itakuwa ya mtoto, lakini unajipata kwamba afya iko na shida. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo inapitia njia nyingi, ni vipengele nyingi katika maisha. Ndio basi aya ya tatu naambia baadhi ya mambo yako nje ya udhibiti wako, kubali yale yaliyoamuliwa. Bwana asifiwe. Sababu hatujui ni gani. Ni maombi yetu ni kwamba tuwe tuko sawa katika mambo yetu, katika maisha yetu, lakini hujui ni gani kati ya haya itakupata katika changamoto. Aya ya nne, usicheleweshe kuchukua hatua kwa kuchambua mno hali
Zisizo.
Sasa ndio basi najua shida iko hapa.
Zisizo.
Hali hakika.
Zisizo.
Bwana asifiwe. Haleluya. Usicheleweshe kuchukua hatua. Saa zingine tunafanya ile inaitwa procrastination. Unakaa, unajua kuna shida nyumbani, lakini hutaki kuchukua jukumu ya kuitatua. Bwana asifiwe. Unajua kuna shida labda kwa afya, hasa wazee. Bwana asifiwe. Unajua kuna shida lakini unakaa bila kuchukua kile ingekuwa ustahili uchukue, uende hospitali uangaliwe. Lakini hiyo mambo zingine kujikaza zaidi, unaweza jipata kwamba umekuwa zaidi hata kushinda vile ulikuwa hapo mbeleni. Bwana asifiwe. Aya ya sita, fanya kazi kwa bidii na kwa njia mbalimbali. Usiseme tu mimi najua hii njia tu. Bwana asifiwe. Ujaribu njia zingine katika maisha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hata kama unauza sukuma wiki hapa, Bwana asifiwe. Ujue pia unaweza uza nini? Maharagwe. Bwana asifiwe. Sababu hujui ukame ukiingia sukuma wiki ishe, labda kutakuwa na maharagwe yenye imekauka.
Kausha. Bwana asifiwe. Kwa hivyo fanya kazi kwa bidii na kwa njia mbalimbali. Ni Mungu pekee ajuae ni juhudi zipi zitafanikiwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe zaidi. Kwa sababu basi tumeelewa kwamba zaidi ya rasilimali, Bwana asifiwe, zaidi ya rasilimali kuna utofauti mwingine muhimu katika maisha yetu, sababu maisha yako na nini na vipengele nini mingi. There are many dimensions to life. Hallelujah. Leo uko sawa katika hii hali, lakini kuna hali labda imeumia. Unaweza kuwa sawa katika hii ingine, lakini siku ingine ama ndugu yako mwingine ako na shida ingine. Kwa hivyo sio tu fedha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio sababu nimetambua wakati mwingine nimekuwa labda hata kama sina hela nyingi, nimejipata nikiwa na kiasi yenye nisaidia na kuisha maisha isiyo na shida sana, hasa mimi na jamii yangu. Lakini nimejipata katika shida zingine zenye labda hata ni si nzito zaidi, lakini ni kwa sababu ya sijajiweka vizuri katika kuelewa ni vile naweza tatua shida lolote katika hiyo hali, basi najipata kama hata kama niko na hela, hata kama niko na afya, labda emotionally I'm not stable, na shida na najipata kwamba na katika hali isiyo jema, ingawa ingetakikana niwe nashukuru Mungu sababu ya yale Mungu amenitendea vyema. Kwa hiyo.